Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Dickson Cornel Kabigumila, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Assembly of Believers Church ABC, na nimekuja mbele yako kuzungumza kwa upande wa neno la Mungu linasemaje, au upande wa utaratibu wa Mungu kwa mwanadamu kuhusu swala zima la ngono ya watu wa jinsia moja, mfano mashoga na watu wanaohusika na masuala ya usagaji. Kwa hiyo nataka tuzungumze kutoka kwenye hiyo hengo, kwa sababu upande wetu pia una kitu cha kusema. Tumesikia wanasiasa wakisema, kuna wanasiasa ambao wamesema wanapiga vita. Tumesikia wanasiasa wengine wanasema huo sio msimamo wa labda serikali au wa chama au wa mtu fulani. Lakini pia sisi kama sehemu ya jamii, kama wawakilishi wa raia, pia tunakaa na watu kwenye makanisa yetu, tunakaa na watu kwenye nyumba zetu za ibada, tuna mtazamo wetu kuhusu swala la ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa ujumla. Kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu, kwenye Biblia ambacho ndio kitabu ambacho nakitumia mimi, hakuna mahali ambako swala la ushoga limepitishwa. Maandiko yanaeleza waziwazi, na baadhi ya maeneo maandiko yanatumia lugha kali, yanawaita wafiraji. Kabisa Biblia imesema wafiraji. Maanake Mungu anawajua kabisa kwa ukali huo. Sisi wafiraji tunawaficha ficha kidogo, tunasema mashoga, tunawaita ni wanawake. Na kwa hiyo maanake kwa Mungu kama mtu anaitwa mfiraji au anaitwa mfirwaji, bado wote ni wale wale, kwa sababu ili mfiraji awepo lazima awepo anayegeuziwa hicho kitendo. Kwa Biblia imesema wazi ya kwamba watu hawa sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Ingawa hata Mungu atakwenda huko, mzinzi wa kawaida atakwenda huko, mwizi, taperi, raghai, wote watakwenda sehemu moja. Lakini Mungu ameweka kabisa, ni sehemu ya watu ambao Mungu amewataja waziwazi ya kwamba sehemu yao ni motoni. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini na wawakilishi wa raia ambao tunasimama kwa niaba ya kanisa na vitu kama hivi, hatuwezi kusema jamani, unajua swala hili ni tabia ya mtu. Hatuwezi kuzunguka. Ukweli ni kwamba mtu anayefanya ushoga, mtu anayefanya usagaji, anafanya kitu ambacho ni kinyume na kanuni ya Mungu. Mungu aliumba mtu mke kwa ajili ya mtu mme, mtu mme kwa ajili ya mtu mke. Kinyume na hapo ni matumizi mabaya ya uumbaji wa Mungu. Mungu hakumuumba Adam kwa ajili ya Tamimu. Mungu alimuumba Adam kwa ajili ya Eva, wala kumuumba Eva kwa ajili ya, hakumuumba Adam kwa ajili ya Steve, bali kwa ajili ya Eve. Kwa hiyo maana yake mtu mme kwa mtu mke, mtu mke kwa mtu mme. Hayo ndo matumizi ya asili ya swala zima la tendo la ndoa kama lilivyokusudiwa na Mungu. Sasa nirudi upande wa pili. Mfano unagundua kwamba ni shoga, labda unajisikia hivyo vitendo. Hakuna mtu ambaye utakubali kuwa mwanamke. Kawaida wewe mwanaume unakubali mwanaume anakaa mgongoni kwako anakupumlia. Kikawaida hayupo, labda akili zako zote zimefyatuka, wewe ni kichaa, una shida. Lakini wa kawaida ambaye ana hiyo shida kwa sababu ya uvamizi wa nguvu za giza au chochote kama hiki, huwa anatamani kubadilika, huwa anatamani kutafuta msaada. Kwa hiyo kama wewe upo labda ni shoga, labda ni msagaji na ungetamani kubadilika, mimi naweza nikakuhakikishia mashoga wanabadilika. Mashoga wanaweza kugeuzwa, Mungu akawatoa kwenye hali yao ya ushoga wakawa watu wa kawaida. Mimi ninasema tu kwa unyenyekevu, lakini kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Mimi ninao watu hata watatu ambao nimeshawasaidia, walikuwa mashoga, wanafanya hii michezo tangu shule za msingi, wengine wakiwa mabweni, wengine sekondari, wengine mtaani tayari, lakini wameweza kubadilika. Na tulipodili na hii case, kilichokuwa kinaonekana ni kwamba kuna nguvu za giza ndani yao ambazo zinamjengea yule mtu tabia. Baada ya kufunguka, unashangaa alikuwa anakwenda kwa madoido namna hii kama mwanamke, anaanza kuwa mkakamavu. Unashangaa baada ya wiki moja amekuwa sawa, hataki huo ujinga, hataki tena kulegeza sauti, kwa sababu ndani yake kulikuwa na kitu kinamfanya alegeze sauti, sio yeye. Kwa hiyo nimekuja kusema kwa pande zote mbili, kwa Mungu ushoga, usagaji ni dhambi na adhabu yake ni mauti. Ingawa dhambi zote ni zina adhabu ile ile, mshahara wake ni mauti, lakini sio kitu cha kutetea wala sio kitu cha kuchekea. Lakini kama ikitokea mtu ni shoga, mtu ni msagaji, hapaswi kupigwa mawe moja kwa moja, anapaswa kusaidiwa, na hakuna sheria wala saikolojia ambayo inaweza kumbadilisha shoga. Niseme tu ukweli, haiwezekani. Yaani kusema hata tumpeleke huku tumshauri shauri, wewe ni mwanadamu, hauna uwezo wa kubadilisha maamuzi ya moyo wa mtu.
Saikolojia inafanya kidogo. Jamani, si haifai, jamii itakuonaje? Unaonaje na wewe unaona kabisa mwanaume uwe hivi. Yaani kama kaushauri fulani, lakini akana nguvu kwa sababu yule mtu alishaamua kujiripua. Kuna watu walikuwa ni mashoga na account labda Instagram. Anaposti vitu vyake vya kishoga shoga, anakatakata viuno, anaonyesha shanga. Huyu utamfanyaje? Utamshauri nini ili akuelewe? Hakuna ushauri unaweza kufanya kazi hapo. Ni nguvu ya Mungu peke yake. Kwa kama wewe ni shoga au ni msagaji, labda umetazama hii kitu, hauhitaji kuogopa. Mimi nitatoa namba ya simu, naweza nikakusaidia. Au hata kama ni kiongozi wa serikali anatazama alafu anawajua labda kuna vijana ni mashoga wapo, aamini kwamba wanaweza kusaidika. Kuna tofauti kati ya wachungaji ambao wanafanya vitu ili kutafuta kiki na watu ambao wanajua kazi yao. Mimi niletee shoga. Niletee shoga anayetaka kubadilika. Achana yule ambaye unajua hata Mungu hawezi kumlazimisha mtu. Ndio maana kuna pepo na kuna jehanamu. Pepo wanaamua watu kwa hiari zao kwenda na jehanamu wanaamua watu kwa hiari yao. Ila kama kuna shoga ananitazama anasema mimi nataka kubadilika, kama kweli hiyo nguvu ya Mungu ipo, nisaidie. Mimi naweza nikakusaidia ukatoka. Kabisa, unatoka na sio kwa muda mrefu, hata mwezi haufiki. Unatoka kwenye huo utoto, unatoka kwenye michezo ya ajabu. Kwa hiyo inawezekana. Kwa nimezungumza kwenye engo mbili, upande wa Mungu anavyosema na adhabu yake. Kwa hiyo ushoga sio kitu cha kuchekea, sio kitu cha kuchukulia poa. Lakini pia kama mzazi na kama mtu ambaye nina familia na upande wa kusema tukiacha hawa mashoga wakatembea barabarani na magauni na sketi na nani nasema wanaita vipedo, wakatembea tembea tu barabarani na tumikoba twao, watoto wetu wa kiume watafikiri kwamba ni kawaida. Unajua watoto wanajifunza kwa kuona. Kwa tukisema tuache nchi iwe huru hii, mashoga waachiwe wana haki zao. Of course tunachoweza kusema tu ni kwamba wasiuawe kwa sababu ni watu. Lakini sio hawezi kuruhusiwa kutembea na magauni na sketi na sidiria barabarani. Haiwezekani. Watoto wetu wadogo watajifunza nini? Mabinti zetu wadogo waone mwanamke na mwanamke wanabusu, wanakumbatia. Watoto wetu wa kike watajifunza uchafu gani hapo? Hatuwezi kuruhusu ujinga ukaendelea. Ukitaka kuwa shoga, endelea huko chumbani kwako. Endelea huko kwa guest. Endelea huko kuharibika mwenyewe, usitoke nje. Serikali kwa hili simameni. Vyombo vya dola simameni. Hata kama atatunyima misaada, hatutaweza kushindwa kuishi. Hatujui kulima sisi. Tutakula maharage. Tutakula kilichoko. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema haki huinua taifa. Haki kama inainua taifa, manake kama tutasimama kwenye haki tukakataa ujinga, Mungu atatusaidia. Watu wanasema angalia sisi tunaelekea pabaya, tutakuwa kama Zimbabwe. Sisi na Zimbabwe tuko mbali sana. Mimi nimekwenda Zimbabwe mwezi wa 9, nilikwenda Zimbabwe. Zimbabwe na sisi ni mbingu na ardhi, tuko mbali mno. Hata akituwekea vikwazo, sisi sio Zimbabwe bwana. Tunaweza tukaishi. Sisi na Mungu tunaweza tukafanya chochote. Maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani wa kuwa juu yetu? Na ninajua Mungu yuko upande wa haki, Mungu hayuko upande wa uchafu huu. Waache wao wa jumuiya ya Ulaya waendelee na mambo yao, hacha hawa watu wa sijui benki ya dunia, taasisi ya fedha duniani na wengineo. Tusimame upande wa haki, tusimamie ukweli, tulinde kizazi cha kesho. Tusikubali kuuza kizazi cha kesho kwa sababu ya misaada. Tena ni misaada, sio misaada, in fact ni mikopo, mikopo yenye masharti. Yaani manake wewe watoto wetu wa miaka 10 ijayo waishi maisha ya hovyo, wawe mashoga, ushoga wawe kitu cha kawaida, usagaji wawe kitu cha kawaida, eti kwa sababu baba zetu miaka 10 iliyopita walikubali hela ya kujenga barabara. Swali rahisi, kati ya kujenga barabara na kujenga jamii iliyo bora, kipi kizuri? Tujenge barabara tuwe maadili, au tuache barabara tutunze maadili? Mimi nafikiri mambo yako wazi. Kwa kama kuna kiongozi wa serikali anaangalia hapa, kuna mtu yote anaangalia, hata kama ni mheshimiwa rais au nani, tunapaswa kusimamia sheria ibaki pale pale. Katiba yetu inasema vitendo kama vile ni kinyume, ni makosa ya jinai ambaye hapaswi kuvumiliwa. Yabaki hivyo hivyo. Tukae hapo hapo. Wabunge kama mnatazama, baki hapo hapo. Shikilia hapo hapo, usije ukaraghaiwa na watu wa nje, ukaongwa, ukakubali kupindisha. Wabunge simama na hilo, simama na hilo na Mungu atawasaidia. Lakini kama utasimama upande, hakika hukumu ya Mungu itaanza na ninyi wenye mamlaka. Hukumu ya Mungu itaanza na ninyi ambao mna nafasi na mkapitisha uovu. Haya ndiyo maoni ya kwangu kama mtumishi wa Mungu. Ninaitwa Mchungaji Dickson Cornel Kabigumila. Nina kanisa hapa Dar es Salaam, niko maeneo ya Mwenge.